Viongozi wa usalama na wale wa kisiasa kutoka kaunti ya Mandera walikutana katika kikao kilichoongozwa na kamishna wa polisi eneo la Kaskazini Mashariki, Mohamed Saleh. Mkutano wa viongozi hao umeafikiana kuhusu umuhimu wa kubadilisha mbinu za kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab, ikiwa ni pamoja na kuwaandama moja kwa moja ardhini.
We have heard that there are pockets of Al-Shabaab may be roaming around in this county, but it's a matter of time, and we'll be able to get rid of them because now the strategies are different, and if they are going on foot in the county, we'll also be going on foot like them.
Eneo la Kaskazini Mashariki limekuwa likishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara, huku kaunti ya Mandera ikiathiriwa zaidi kufuatia mashambulizi mawili mfululizo, moja la basi na lingine kwenye kware moja, matukio yaliyochochea wafanyakazi wengi haswa walimu kutorejea kazini.
The issue of treating Al-Shabaab as usual banditry, normal banditry in this region is not the case. That is why the dynamic has to change, the tactics have to change. These are not a conventional war. The people who are two or three people who come hit and run. So we have to adapt a different tactics.
What we discussed was to change tact, to strategize so that we can be able to deal with this menace, because it is something which is very serious, which must be dealt with and be dealt with seriously.
Aidha, wito umetolewa kwa wakazi eneo hilo kujitolea kwa kutoa habari kuhusu washukiwa wa ugaidi ambao wanaaminika kuwa miongoni mwao. Hayo yakijiri, zaidi ya maafisa 50 katika idara ya upelelezi CID wamehamishwa na wengine kuteuliwa, huku makamanda wapya wakitumwa katika eneo la Kaskazini Mashariki. Aliyekuwa mkuu wa kikosi cha kupambana na ugaidi Boniface Mwaniki ndiye kamanda mpya wa CID kaunti ya Garissa. Kamanda mpya wa polisi kaunti ya Mandera sasa atakuwa Said Baruk, huku Keri Nyawida akisimamia kaunti ya Wajir. Aidha, William Nanguli atasimamia kaunti ya Mombasa.